Shake it, baby.
Watoto wanachoma siga sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni UGAIGAI mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Uswahilini huko kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulu mubashalala, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini, uswahilini, aya aya, uswahilini, uswahilini, aya aya.
Karibuni.
Asante sana.
Si bana, ndo kama tulivyokuambia vile. Kwa hiyo ndo tumekuja.
Ngondo kukali ngondo mwame. Kazi kubwa kweli kweli. Kukali nkuma nkuma. Kazi kubwa kubwa. Haya kukala mandwabe. Kukawa matatizo makubwa sana. Bai. Huyo mtu unamtafuta awali ameshatolewa kafara. Lakini hii kafara haikutimia kwa sababu zama zake hazikufika mwisho. Hichi kiumbe kimeshikwa na mwanajini mkubwa sana ambaye kwa ukubwa haelezeki. Na huyu mwanajini ndiye ambaye yuko naye kwa sasa. Katika kutolewa kafara, huyu mwanajini ametumia kumuokoa. Ametumia uwezo wake ili kumtetea huyu kiumbe kwa sababu hana dhambi wala matatizo ya aina yoyote. Na huyu mwanajini amemsaidia kwa mapenzi. Amemfanya kuwa king'asti.
Kwa hiyo huko mkojani anakula bata.
Maisha mazuri. Ila aliyefanya haya hatoki mbali. Ni mtu wenu wa karibu.
Sasa unatusaidia.
Inawezekana. Lakini pia haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu mapenzi tayari yamenawiri. Hatoweza kumruhusu. Ila nitakupa dawa ukajaribu, ukatupe baharini. Kama atarudi utakuja naye, ila asiporudi hutoweza kumuona tena.
Mimi nione basi mtaalamu bora iwe hivyo.
Tutafanya sisi, tutayarishie tu hizo dawa, tuko tayari kuzifanya jamani.
Vipi, kwema?
Kwema kabisa.
Sasa bwana shemeji, itabidi ukajiandae twende studio ukarekodi nyimbo zako.
Samahani shemeji, mimi nilikuwa na ombi. Unajua leo sijisikii vizuri, najisikia kama kifua kinanibana sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana tungeenda siku nyingine, lakini kwa leo shemeji ningeomba nipumzike.
Kitu ambacho wewe ukijui, unakwenda kurekodi muziki kwenye studio kubwa sana kwa producer mkubwa sana ambaye anaitwa Mr. T Touch. Si unamjua? Kwa hiyo haina mjadala hilo. Kajiandae twende ukarekodi muziki wako.
Nimekuelewa shemeji.
Fanya hivyo.
Shake it, baby.
Watoto wanachoma siga sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni UGAIGAI mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Mapenzi ogopa matapeli. Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Ukiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua, ukiacha we kuna mwingine anachukua na kula. Ugaigai, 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 ugaigai. Ugaigai, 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 ugaigai. Watoto wanachoma sigara sheri.
Mke wangu vipi?
Halo mume wangu, nina habari nzuri, huwezi amini.
Mke wangu, habari gani tena hizo?
Hapana mume wangu, kwenye simu huwezi kunielewa.
Sawa, lakini
Hapana, kwenye simu huwezi kunielewa.
unajua naenda wapi?
Ni muhimu kuliko uko studio.
Okay, sawa, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nani wa shemeji?
Dada yako huyo anazingua, unajua. Anazingua sana dada yako.
Anasemaje?
Eti anasema kuna habari mpya anataka kuongea na mimi, anataka kuniambia.
Habari gani?
Mimi sijui kabisa. Yaani sielewi lolote hapa. Naona anavuruga tu.
Kwa safari ya studio imekufa shemeji.
Bila shaka.
Basi sawa.
Anyway, turudi.
Baruti, samahani, naomba utupishe.
Oh, haina shaka.
Mke wangu vipi? Eh? Niambie mke wangu.
Kwanza samahani mume wangu kwa kukusumbua.
Wala usijali.
Kikweli leo nina furaha sana mume wangu. Furaha hii hata sijui naanza kuieleza vipi.
Ongea tu, nakusikiliza.
Mume wangu, kile kilio chetu ambacho tulikuwa tunakililia kila siku katika ndoa yetu, naamini leo kitakuwa kimetimia.
Kilio? Kilio gani tena hicho?
Ile furaha ambayo tulikuwa tunaihitaji kila siku, naamini leo inatimia mume wangu. Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Ah, bwana Mambwende, unajua ulivyonipigia simu ukaniambia kuna tatizo. Basi mimi nilijua labda kuna mtu kafa, kumbe unataka kuoa ndugu yangu.
Kweli kabisa ndugu yangu, labda nikwambie tu kilichokuwa kwenye moyo wangu. Mimi ndugu yangu nimeona siku zinakaribia, sababu siku zinakaribia na nakosa kampani ya watu wenye busara pamoja na wenye akili timamu. Ukizungumzia watu wenye akili ndugu yangu, nazungumzia ni wewe. Wewe una busara, ni mtu ambaye unajua kupangilia maneno, ni mtu ambaye unajua kusuluhisha ugomvi. Na ukija kuna watu ambao wanapenda sana ugomvi ni Chado. Na Chado hajui kupambania kitu, hajui kabisa. Sasa ukija kwa Samofi pia hana mwelekeo, hana msimamo, na kadri unavyozidi kumuona au unavyozidi muda kwenda, unagundua kwamba huyu bwana kachanganyikiwa. Sasa nikasema kwa muda huu ambao muda unaenda, nitumie nguvu nyingi kuwekeza kwako wewe ndugu yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hili. Na labda nikwambie ukweli tu, kwa upande wa mahari pamoja na vitu vingine, kila kitu kiko sawa ndugu yangu. Kikubwa naomba unisaidie kwa hali na mali ili shughuli iende.
Sawa sawa. Kwanza Mambwende, mimi ni kupongeze kwa hatua hiyo, kwa sababu ni hatua kubwa, au sio bwana? Lakini umefanya kitu cha maana Sana, au sio? Lakini tofauti na hilo Mambwende, mimi najiuliza, wewe hela ya kuoa umeitoa wapi?
Ndugu yangu bwana, ni story ndefu kwa sababu nikikuelezea hapa swala la pesa nimetoa wapi, nitamaliza kurasa na kurasa za maneno. Nikwambie tu kwamba naomba uwe msaada upande wangu mimi. Naomba uwe mtu wa busara upande wangu mimi. Please naomba unisaidie kwa hilo baba.
Basi sawa, kwa sababu mimi nishafika hapa na hilo jambo, kwa sababu ni jambo zuri na mimi nakuunga mkono, mimi niko tayari kukusaidia. Lakini kupitia hilo pia nitamjulisha hata Bwana Famonga aweze kutiatia mkono wake hapa kidogo, jambo liende kiwepesi zaidi.
Ndugu yangu, unamshirikishaje Famonga?
Kivipi sasa?
Famonga kabisa sina upepo nao kwa sababu huyo jamaa sijawahi kuonana naye hata siku moja. Huyo jamaa namsikia tu kupitia wakina Mkojani, wakina Mkojani pamoja na Samofi. Kwa hiyo sijawahi kuonana naye hata chembe. Unapomshirikisha huyo, mimi nitaanza kujielezea kwa muda mrefu pasipo namna. Wacha shughuli iendelee.
Basi sawa, hongera sana kaka.
Kwa hiyo wewe unashindwa mimi kuniamkia?
Hebu pata kilichokuleta.
Sawa, umeongea swala zuri sana ndugu yangu. Popa yupo? Maana leo nina siku ya tatu toka nikufumeni wewe na mkeo mnatoka chooni mmebebana bebana, sijakutana naye Popa.
Haya, ukishakutana naye ili iweje?
Ehe, umeongea swala zuri sana ndugu yangu. Nikikutana nayo nina mambo yangu rohoni yananibugujika. Ninaombea na nisije nikaota rovu. Na unajua mtu ukiwa na kitu na kitwe kitwe kama nataka kumcheza mwanangu. Kwa hiyo nataka nikutane na bwana Popa nimwambie mimi kukaa na kitu siwezi, friji langu bovu.
Da, we mwanangu wewe. Haya, huo umbea ukishaongea unakupa faida gani?
Ehe, nitapata faida kuu mbili. Faida ya kwanza, Popa shombe shombe wewe atakubaka. Na faida ya pili itakuwa fundisho kwa vijana wote malaya wa kutembea na wake za watu. Jinsi nilivyobugujika sijakutana na Popa wala sikwambii. Kama ungeingia ndani ya nafsi yangu ungekufa Baruti. Na hii bwana Baruti itakuwa fundisho kwa jamii inayotuzunguruka kama mke wa mtu sumu. Jamii nzima itajua ulichokifanya wewe. Sio kitu kizuri mdogo wangu.
Kamugisha, vipi ukatukimbia baba kwenye msiba bila taarifa vipi?
Ah, bwana mzee, kwanza ule msiba ulikuwa na utatanishi na unajua mpaka tunaondoka hapa kidogo mambo hayakuwa ni sawa. Lakini kitu kingine pia kuna maisha mengine nje ya msiba. Umeona eh? Kwa hiyo tu ni njia mojawapo ya kwenda kwenye upambanaji.
Lakini kuna jipya lililotokea, ameleta Samofi ya kwamba bwana Mkojani hakufa, ametolewa kafara.
Bwana mzee, mimi nilikuwa naona kwanza tuachane na hizo stori za misiba misiba. Umeelewa? Kwa sababu kama ni Mkojani ashafariki, hilo jambo limepita. Umeona bwana, na ukizingatia sasa hivi Samofi kwamba akili zake haziko sawa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sio kila kitu ambacho anaweza kakizungumza ukakiweka akilini. Lakini kitu kingine, mimi sijaletwa na hayo mambo ya msiba. Jambo ambalo limenileta hapa mzee wangu ni kuhusu swala zima la ndoa ya Mambwende.
Hivi unajua toka nimemwambia Popa na ujauzito mpaka leo hajarudi nyumbani, ana siku ya tatu.
Mimi nikajua na wahi kuondoka na kuchelewa kurudi. Hivyo nilitaka kuuliza huyu bwana mkubwa vipi? Bwana mkubwa mbona uko kimya sana? Lakini mimi nahisi atakuwa amejua kwamba huo ujauzito sio wa kwake.
Kwa hilo sidhani kama linaweza kukamkasirisha. Kwa jinsi alivyokuwa anataka mtoto kinguvu, lazima angefurahia. Lakini sidhani,
Je, akijua ujauzito ni wangu, tutafanyaje?
hawezi kujua.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo jambo ambalo limenileta kwako hapa baba, ili tujue tunafanyeje.
Hapa kidogo moyo wangu unaanza kupata amani.
Mwanangu uzuri wake wote alikuwa nao, ameacha kupenda watu wa maana, ameenda kupenda yule chizi. Yaani ilikuwa bora mwanangu labda angechagua mchumba wewe, lakini ameenda kumchagua Mambwende. Mambwende si chizi kabisa ule.
Hamna bana mzee, hamna. Usiseme hivyo. Unajua kila kitu ambacho kinafanyika hapa duniani Mwenyezi Mungu ndo anakuwa amepanga. Lile ndo chaguo la moyo wake, yule ndo mwanaume ambaye ataishi naye, ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda kwa sababu mwanangu wa kike ukamchagua mtu fulani akili zake ziko hivi, pengine huyo huyo mtoto ndo atamrekebisha yule ambaye unaona kwamba yeye amekosea kumchagua, lakini ndo chaguzi lake. Kama wamependana basi haina shida. Lakini kitu kingine babangu, mimi naomba masuala yote ya harusi yanahusiana na sherehe ya Mambwende nitayasimamia mimi, maana shughuli bila msimamizi inakuwa sio shughuli tena hiyo. Kwa hiyo jambo hilo ndo jambo ambalo ni kubwa. Naomba vitu vyote vinavyohusiana na sherehe niambiwe babangu.
Sawa.
Karibu baba.
Ah, mimi bwana nashukuru Mwenyezi Mungu baba. Nishakaribia.
Asante. Mbona unaonekana mnyonge kidogo, vipi?
Kwema au sio kwema? Sasa baba, mimi kuna mambo kidogo nataka tukae tuzungumze kiumakini kabisa.
Ndio. Sawa, tunaweza tukazungumza hapa au tupate eneo la kujificha.
Swala zuri babangu. Ndani kama hakuna mtu hata hapa mimi naweza kuyamwaga, si unajua mimi friji langu bovu baba.
Ndani hakuna mtu.
Ndani hakuna mtu.
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba, hamjambo. Karibuni, karibuni.
Samahani baba kwa kuja bila taarifa. Nyumbani kuna matatizo. Popa amepotea siku ya tatu leo hajarudi nyumbani. Na hata kwenye simu yake hapatikani.
Baba, na mimi hicho ndo kitu kilichonileta hapa. Ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri, walengwa mazao wamefika baba. Siku nyingine mimi nikipata kitu tu mapema nitakuwa nawasilisha hapa.
Ina maana swala hilo ndio ulotaka tukae kwa muda mrefu ndani tulizungumze.
Ndio hilo hilo baba, lina udogo hilo mzazi wangu.
Anifa mwanangu, punguza wivu. Ujue yule ni mwanaume. Kazi zake tu hizi za pwani na biashara zake za magendo. Yule atarudi. Ila siku hizi simu zinawapumbaza. Usipompata kidogo tu mioyo inajenga hofu. Yule atarudi tu. Sawa mwanangu eh? Baruti, mimi naona bora muende tu. Nendeni nyumbani mkapumzike. Ila ukimya ukizidi, mimi nitajua la kufanya. Sawa baba?
Sawa baba, nimekuelewa.
Nimekutokea hapa Kai niweze kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la Baruti. Baruti ni mwanangu, ni mwanangu, ni mwanangu.
Mwanao?
Wewe ukiwa kama rafiki yake wa karibu, umtafute uzungumze naye.
Lakini wewe umeshakufa.
Bado nipo na randa.
Alafu wewe jini gani uogopi bangi?
Wewe unavuta bangi?
Nilikuwa nasikia unatoka.
Unavuta bangi. Unavuta bangi. Unavuta bangi.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai.